Kufanya biashara sijachoka, ila miguu inanisumbua. Lakini niliweza kumsomesha huyu mtoto, alimaliza form 4 na akaolewa akapata.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kwa jina naitwa Regina Vintani. Naishi maeneo ya Tuangoma kule Goroka B.
Una muda gani kwenye kazi yako ya kuuza mboga kwa hapa jijini Dar es Salaam?
Kwa hapa jijini Dar es Salaam na muda wa nilianza mwaka 1994.
Katika hii miaka yote ambayo umekuwa ukifanya kazi ya kuuza mboga, labda imekupa manufaa gani mpaka sasa, kwa sababu tunaona bado unapambana?
Kwa kweli manufaa ni makubwa sana. Kwanza wakati nimeanza nilikuwa na mtoto mdogo, alikuwa wa kike, nilimlea na kumsomesha mpaka form 4 kwa mboga tu, na wengi walikuwa hawaamini kwamba ni mboga, lakini niliweza kumsomesha huyu mtoto, alimaliza form 4 na akaolewa akapata mtoto mmoja.
Sawa sawa.
Kwa kweli hii kazi inalipa, inalipa sana. Mimi nimefanikiwa kujenga, nimesomesha kama vile nilivyoongea mara ya kwanza, nimesomesha mtoto mpaka form 4.
Changamoto gani ambazo ushawahi kukutana nazo kwenye hii kazi yako na ukasema da, hii kazi changamoto kama hii inaweza kunirudisha nyuma na nisiendelee na kufanya hii kazi?
Changamoto nilizokutana nazo kwa kweli ni kuhusu umri, huwa inachosha sana kutembea. Ni kutembea kwa mguu, nazungusha kwenye majumba kwa wateja. Kinachonisumbua ni miguu inauma sana, lakini pesa yake ni nzuri tu, sio mbaya. Hiyo ndo changamoto moja moja tu, lakini hii kazi imenisaidia sana sana, sio mbaya, ni nzuri. Hapa nipo Temeke, nimetokea Tuangoma, nimeuza mboga na mpaka niko hapa Temeke bado ninatembeza. Kwa kweli ndio maana miguu inanisumbua sana. Na kwa kweli wamama tusilale, tufanye kazi, tufanye biashara kama hizi, tusikae tu tumekaa tunamlaumu mheshimiwa, hatufanyi kazi, sio vizuri akina mama. Kama mheshimiwa alivyosema, hapa ni kazi tu, tufanye kazi.
Sawa sawa mama.
Ndiyo. Mimi kwa kweli nilitamani kama ningeonana na mheshimiwa anisaidie tu nipate pa kutulia, yani nitulize hii miguu, miguu ndio inayonisumbua kwa sasa hivi.
Sawa sawa.
Nitulize miguu, nifanye biashara nikiwa nimetulia. Kufanya biashara sijachoka, ila miguu inanisumbua.
Sawa sawa.
Neno la mwisho kwa mama ambao wanadharau kazi kama hizi ni kwamba kwa kweli hizi kazi zina pesa na hizi kazi zinatuwezesha kimaisha. Msidharau, mfanye kazi, msikae chini tu au kwa kutegemea wanaume. Nao wanaume wanahangaika ni kweli, lakini tusikae tu akina mama, hapa ni kazi tu. Mi neno langu ni moja tu kwamba akina mama tujishughulishe kwa kweli. Kwa hapa Dar es Salaam si kwamba ni mboga tu, biashara ni nyingi, kuna vitumbua, kuna nini. Kwa kweli inaweza ikakusababisha mwanamama usihangaike na kutangatanga wala kumlaumu rais. Rais wetu yupo ni mzuri tu, ila na sisi tujihangaishe kama mnavyoona hapa ninajihangaisha.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.